Ni majira ya saa 5 za asubuhi, kundi la Warahibu pamoja na vikundi vya wasanii wanaotoka hapa jijini Arusha wanakutana kwa pamoja na taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya na kupatiwa elimu juu ya madhara ya matumizi ya madawa hayo. Shauku ya taasisi ya kupambana na madawa ya kulevya nchini ni kuona vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wanaachana na matumizi ya madawa hayo ambayo yamekuwa yakififisha ndoto za vijana walio wengi.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Shaban Miraj ambaye ni afisa na msimamizi wa elimu ya madawa ya kulevya taasisi ya kudhibiti madawa ya kulevya kanda ya Kaskazini, ambapo anasema wameamua kutoa elimu na mafunzo ya madhara ya madawa hayo kwa makundi hayo kutokana na eneo la kanda ya Kaskazini kuongoza kwa matumizi na kilimo cha madawa hayo.
Mamlaka ya Kanda ya Kaskazini ni kanda ambayo imeanzishwa kwa mkakati maalum ambao kwamba hii kanda ya kaskazini ambayo ina mikoa minne Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara ni miongoni mwa mikoa ambayo kwamba inaongoza kwa matumizi na kilimo cha dawa za kulevya. Kwa hapa napoongea kuna operations zinaendelea maeneo mengine. Kwa mtu yeyote anayejihusisha na uhalifu wa dawa za kulevya tunamuonya, tukimkamata hatuna masiara. Lakini vile vile tunawapatia namba yetu ya bure ya 119. Kukiwa na jambo lolote piga namba hiyo muda wote, taarifa zako zitahifadhiwa, hazitovuja na tutawashughulikia. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Mkuu wa kitengo cha kutolea huduma saidizi kwa waraibu wa dawa za kulevya katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru, Dr. Salum Saidi, anasema ongezeko la dawa hizo kwa mkoa wa Arusha linachangiwa kwa kiasi kikubwa na nchi jirani kwa baadhi ya madawa kuruhusiwa, jambo linalohitaji elimu ya ziada kwa wananchi.
Tatizo la dawa za kulevya kwa Arusha ni kubwa na likiongozwa na bangi, fuatiwa na pombe, lakini pia heroin, sigara navyo vinafuatia na mirungi huko nyuma. Changamoto kubwa kwa sababu ya mkoa wa Arusha imepakana na nchi za jirani ambayo baadhi ya dawa hizi ni halali. Kwa hiyo pigo au athari ya dawa za kulevya katika mkoa wetu ni kubwa. Kwa hiyo kama kitengo mpaka sasa tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi ya 600. Sawa, kwa kipindi cha miaka 2 na miezi kama 10.
Dennis Mgie ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Arusha, naye anasema katika kutokomeza matumizi ya madawa ya kulevya wamefanikiwa kuendesha operesheni mbalimbali za kutokomeza biashara hiyo.
Lakini vile vile ndani ya mkoa kama mnavyoona, mmekuwa mnaona operation mbalimbali zinaendelea hasa kwenye maeneo yale ambayo kilimo cha bangi kinafanyika, hususan kule Kisimiri. Mmekuwa mkiona namna Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ile pia, lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi walivyoendelea kupambana kule, lakini kutoa elimu kwa wale wananchi juu ya kuweza kulima mazao mbadala.
Baadhi ya vijana waliojitokeza kupatiwa elimu na mafunzo ya kutambua madhara ya matumizi ya madawa hayo wameshukuru mamlaka ya kupambana na kudhibiti na madawa ya kulevya kwa elimu walioitoa kwa kuwa ni waathirika wakubwa.
Kwamba mkikomesha wauzaji, mkatoa elimu mashuleni, baadhi ya mavyuo huko na huko mitaani, watu wengi watakuwa wana hiyo elimu, kwamba watu wengi watakuwa wana uelewa. Unajua watu wengi wametumia vitu bila uelewa. Kama mimi wakati naanza hata kutumia sikujua kwamba nikitumia nitakuwa na maumivu, nitaumwa, nitaharibikiwa maisha yangu. Kwa hiyo mkitoa hiyo elimu na watu wakishuhudia kupitia sisi tukua vioo vao, hamna mtu anataka maisha mabaya au kulala nje, kuwa kapuro.
Hata hivyo, mamlaka hiyo imetoa rai kwa wadau pamoja na jamii kwa ujumla kushirikiana kwa pamoja kutokomeza matumizi ya madawa hayo ili kusaidia kizazi kijacho na kuwa na jamii yenye usawa. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.